Waswahili wanakuambia hakuna lenye mwanzo likakosa kuwa na mwisho. Yes, kila lenye mwanzo lina mwisho. Sasa mwisho unaweza ukawa mbaya au unaweza kuwa mzuri. Gigy Money na Diva baada ya kurushiana maneno hivi karibuni, wawili hawa sasa wamekaa mezani na kuyamaliza.
Mm.
Japokuwa Diva ameonekana kutaka kuyamaliza kwenye mitandao, Gigy akasema kwamba haiwezekani ukayamaliza kwenye mtandao wakati mimi na wewe hatujazungumza. Unanivika mimi ubaya nionekane kwamba nimekuomba wewe msamaha eti umenisamehe. Hapana. Yaani japokuwa wewe una msamaha katikati hapa, lakini wametupiana bado vijembe.
Eh.
Karibu sana, hii ni E-Talk ya Rick Media. Nipo hapa kukujuza mengi kuhusiana na burudani.
Mm.
Niko na Lankating, tukiwa tunapewa nguvu za kutosha na Gwalabet, kampuni mpya na bora kabisa kutoka nchini Tanzania na ya Kitanzania ambayo inakuwezesha wewe kubeti kila siku na kushinda mamilioni. Wanakupa shilingi 500 kila siku ya kubeti, ushinde hayo mamilioni na wewe uweze kutamba hapa mjini, umwagilie moyo, kama kumalizia nyumba yako umalizie, utajua mwenyewe.
Mm. Mm.
So kwa habari zaidi kuhusiana na Gwalabet, watembelee kupitia ukurasa wao wa mtandao wa kijamii wa Instagram, unapatikana kama Gwalabet TZ. Na mimi naitwa Ricky, niko na Lanka Ting. Lanka.
Kwa hiyo sasa huu msamaha ambao aliuandika Diva ilikuwa sio msamaha rasmi. Yaani Gigy hajamuomba msamaha.
Gigy hajamuomba msamaha.
Afu yeye kaandika zake tu.
Yeye kaandika na Gigy kapita pale chini pale kamuumbua.
Hilo ni kosa.
Kosa gani?
Sasa wewe kwa hiyo inamaanisha Gigy kajishusha. Ndio maana kaandika vile.
No. Yaani Diva aliandika kwamba, unajua Diva kupitia Instagram account yake alikuwa ameandika kwamba let's make it clear.
Yes.
Aliposti picha ya nani?
Ya Gigy.
Ya Gigy. Alafu akaandika sababu sijaposti na posti.
Mm. Mm.
Allow me to introduce to you toto ya Diva, akika emoji ya kopa.
Mm. Mm.
Nimekusamehe mdogo wangu Gigy, love you, keep hustling.
Sasa hiyo inamaanisha nimekusamehe.
Yaani kwamba Gigy sasa kaomba msamaha.
Sasa Diva kamsamehe.
Gigy kapita kajibu, da Diva msamaha tena.
Mm.
Nani kaomba msamaha sasa na kwa kosa gani? Jamani, afu si ungenipigia simu tu.
Yeah.
Huku Insta watu wanaona easy ni drama tu huku. Kama unanipenda call me. Mimi sina tatizo na wewe kabisa.
Mm.
You know me better than social.
Mm.
Akika emoji ya kopa.
Mm.
Gigy anaendelea kuandika, au caption yako ni kinyume mama. Mimi sijawahi kukukosea.
Mm.
Sitopenda watu waamini mimi ni mkosefu, na kwa kawaida mimi sio mtu wa kuomba msamaha hovyo. Hapa kweli tunayamaliza, ila una mashabiki zako wanakupenda na wanakuaminia, na mimi pia hivyo hivyo. So sitopenda mashabiki zangu wanione mdhaifu. Mama yangu, mimi ningekukosea ningesha kutafuta kifua sina. Kaka emoji ya kulia. Then akamalizia kuandika, then all and all love you too, hatuna matatizo mimi na wewe, naheshimu sana ichi, ila tuache huu ujinga, call me dear au na kucheki DM unipe namba zako kipenzi.
Na kwa hata namba za Diva hana au alifuta.
Alikuwa hana.
Alifuta kwa hasira labda. Baada ya kutokea tokea nini?
Sasa hapa, yani hapa kiufupi tu ni kwamba Diva kakutana na kichambo wakati ana introduce msamaha.
Mm. Okay. Yeah.
Diva kuishia hapo, amekuja tena ameposti, kaweka posti nyingine Diva kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram, amemposti pia nani, Gigy na kuandika kwamba my baby, my baby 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 Gigy Money, very happy talking to you, our dinner loaded.
Mm. Na. Mm. Mm.
Oh.
Kuna mtoko fulani hivi wa Dina umeandaliwa.
Afu hapa naona Gigy amepita amecomment wanamuita Diva, afu akanyosha mikono juu aka emoji ya kopa.
Mm. Wameshaongea.
Wameshaongea. Sasa nimwambia pale nipigie simu tuongee. So una nili mtandaoni, Gigy ndugu yangu, hii namba sio.
Kwa ila Gigy. Gigy, hii namba ni chafu.
Hii namba sio. Sasa mashabiki sasa, naona shabiki hapa Tafaraja amepita amecomment, Gigy Money, mimi kama shabiki yako sikubali uonekane dhaifu kwa kweli.
Mm.
Hapa kaka emoji za kucheka.
Mm.
Mwingine anaitwa Paka amepita amecomment, Diva jamani wewe ni mzuri sana.
Mm.
Umeelewa bwana. Mwingine anaitwa Swabri amepita amecomment, jamani Diva nimeota sana hii kitu for real, mimi ni shabiki yako mkubwa sana. Watu wamevutiwa na kitu ambacho Diva amekifanya by the way.
Yeah.
Na mimi pia nimependa. Sijui wewe Lanka kwako.
Nimeona sawa, lakini ile swala la kuandika kwamba nimekusamehe afu kumbe hajaongea chochote na Gigy bado, kidogo kama amefeli hivi. Au unaonaje?
Wewe sasa.
Kama amefeli fulani hivi.
Sema inao neno. Neno unaendaje kwenye mitandao bwana, una
Mm? Yaani unaitoa direct afu hujazungumza bado na mtu.
hujazungumza na mtu.
Kama Gigy asingekuwa mtu fulani hivi ambaye ni muelewa, Ingekuwa tofauti pia.
Ingekuwa tofauti,
Kwa hiyo bifu lisingeisha.
lisingeisha.
Michongo ingeendelea.
Japokuwa Gigy bado kaona ningeweza kuambia kambomoa pale pale.
Yani kapokea alichokisema, lakini kamchana live. Umefeli, utakiwa nipigie simu kwanza before hujafika huko.
Mambo ya kupeleka kwenye mitandao kwa sio.
Itakuwaje unaniona mimi mdhaifu tena? Watu wataniona mimi mdhaifu.
Of course. Lakini mashabiki wamependa kitu Diva amefanya. Naona shabiki wengine atatuma amepita amecomment, nimekupenda bure.
Yeah.
Maisha yenyewe mafupi haya. Haina haja kuwekeana kinyongo.
Yeah.
Mwingine amepita amecomment hapa kabisa kabisa, muda wa kuishi ni mchache mno kuweka mabifu na watu. Amposti tuna faida yaishe.
Mambo sio mengi.
Mambo yasiwe mengi. Bana, sijui na faida atamaliza vipi. Faida hali.
Sasa hivi itakuwa ameshajifunza Diva, kwa hiyo simu zitaita kwanza.
Kuna comment hapa ya Kevin Katemi amepita amecomment kwamba sema hivi, hakuna vita uliwahi kushinda, ni bora uwe unatulia tu. Yaani kwamba Diva aje kushinda.
Vita zote anapigwa knockout.
Waitwa Eli amepita amecomment, nowadays drama ni nyingi sana kiasi kwamba hata jambo la serious tunalichukulia poa. Yaani huyu jamaa anaamini kwamba hizi ni drama wamezitengeneza ziende mjini. So hata kwenye mambo ya serious wanachukulia na poa. Of course Diva na Gigy hawajaanza leo kuzinguana.
Ni muda sana wanapiganaga, wanazinguana, kesho tena wako pamoja, yani hivyo, yani wanaishi hivyo yani.
Lakini bwana mimi tetesi nimesikia bwana huko. Sio niseme. Mimi kifua sina.
Issue ni nini?
Sijui niseme. Inasemekana lakini kuna mtu bwana simu ilipigwa.
Ilipigwa makao makuu au?
Na simu ilipigwa kwa ndugu mtangazaji.
Okay.
Bwana, naongea sasa kama mama.
Kama mama.
Naongea kama mama mwenye nyumba. Huyo mwingine mwanamuziki ni biashara yetu. Amefanya mahojiano kwenye biashara yetu. Mwache kama alivyo. Masuala kwenda mikoani, si kwenda wapi mahakamani na nini.
Mahakamani ya.
Hold up.
Kwa hiyo unataka kusemaje yani hapa yani? Hebu
Simu tu. Naongea kama mama mwenye nyumba.
Kama mother house.
Kama mother house. Naomba ili swala. Sio naomba, achana naye.
Yani sio kuomba hapo.
Achana naye. Hiyo ni biashara yetu tumefanya sisi, ametuingizia hela sisi. Hizo pilingi pilingi hizo tumepata nilio za kutosha, tumeenda mjini.
Kwa hiyo kama vipi masuala mahakamani sijui nini, achana nayo.
Sio kwamba ni ombi.
Yani hiyo hamna, ni kuomba.
Achana nayo. Hasa ukicheki ndio bosi.
Sasa
Ubavu wa bosi unafanyaje? Hata wewe hapo unafanyaje labda? Hata wewe unafanyaje hapo?
Mimi mpaka hapo sasa nishakuelewa kwanza. Picha linaanzia hapo, nishakuelewa.
Umenielewa vizuri Inasemekana lakini jamani mimi sifungwe, inasemekana tu kwamba simu kubwa sana iliita kwamba chill down.
Simu iliita.
Hayo mambo yako kwenda wapi? Utaenda huko na utatoka.
We nenda tuchagua moja, kibarua au kutoka. Du.
Niambie wewe kupitia comment box hapa. Unadhani ni nani ambaye tunamzungumzia hapa ambaye amepiga huu mkwara kwamba sitaki mimi huyu namkubali, huyu msanii mimi namkubali sana, sitaki hayo mambo ya kuweza kupeleka watu mahakamani. Wewe vipi babu? So no matter hapa naona kama Gigy vile naye ameamua kuvimba kwa sababu na uhakika sio na backup. Mimi sijui jamani, mimi mgeni juu ya hilo. Mimi naitwa Ricky, nilikuwa napewa nguvu za kutosha na Gwalabet, kampuni bora na ya kijanja kutoka nchini Tanzania ambayo inakuwezesha kushinda mamilioni kila siku huku ikikupatia mtaji wa shilingi 500 bure na kukuwezesha wewe kubeti kushinda mamilioni. Wafuate Instagram, wanapatikana kama Gwalabet TZ kwa ajili ya maelezo zaidi kuhusiana na issue zima za betting na ukashinda kijanja ukawa milionea na wewe kesho ukabadilisha zako maisha. Siku hizi bebe huwezi kuzipata kizembe zembe, lazima uwe na kibunda.
Lazima kibunda kiwepo bana.
Kibunda kipo Gwalabet. Nenda Gwalabet ukashinde mamilioni.